Na hii ikiashiria kwamba baada ya wao kuingia na kukaa katika maeneo yao, basi watakaofuata itakuwa ni maandamano ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuingia katika ukumbi huu. Tayari namuona naibu spika ameshapanda akiongozana na makatibu wake wa wenye viti wa bunge, Mheshimiwa Job Ndugai, Mheshimiwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama wakiwa tayari wameshapanda pamoja na Mheshimiwa Zuberi Maulid. Wenye viti hao watatu wakiwa wameshasimama eneo lao, na sasa majaji pamoja na katibu wanaelekea katika maeneo yao kusimama kusubiri sasa Mheshimiwa Rais aweze kuingia ndani ya ukumbi huu. Tom.
Kwa kweli ni swala zima la kujivunia sana kama tulivyoeleza pale awali kwamba bunge ambalo kwa sasa limekuwa likijitegemea, bunge ambalo hivi sasa lina bajeti yake tofauti na miaka iliyopita, na ndio maana basi wakati tunazungumza na baadhi ya wabunge kina Paul Kimiti, Mama Anna Abdalla, mheshimiwa huyu wa siku nyingi wa maji ya Tanga, Mzinda Kaya, Mheshimiwa Samuel Malecela, tupata nafasi ya kuzungumza naye jana, akizungumza hivi kabisa ni swala zima la kujivunia hivi sasa, na wengine walikuwa wanasema kwamba kwa kweli upande wa upinzani wamefanya mambo mazuri sana katika bunge hili, kwamba wamekuwa unaweza kusema kwamba wameleta changamoto kubwa sana katika mambo haya.
Wakina mama wanaweza.
Kama unakumbuka ulikumbushia swala zima la ule sakata la Richmond, na watu wa upinzani ndio walikuwa wazungumzaji, vile vile wa Chama cha Mapinduzi na walikuwa wazungumzaji. Kwa hiyo jinsi gani unaona kama tulivyoeleza pale awali kwamba wasomi wamekuwemo, vijana wamekuwemo, wazee wamekuwemo. Kwa hiyo ni bunge ambalo lina mchanganyiko wa kipekee kabisa, wa kipekee kabisa Ray.
Naam, kweli Tom, mchanganyiko ambao umekuwa unaleta changamoto mbalimbali, mijadala imekuwa inaibuka na moja vitu ambavyo hata spika wa bunge hili anasifia ni kwamba amekuwa anaruhusu mijadala mikubwa kuendelea na wabunge kutoa maoni yao ili kupata mwafaka masuala mbalimbali ambayo ni ya kitaifa. Tulikuwa tunaongelea jinsi alivyoondoka Waziri Lowassa na kuingia Waziri Mheshimiwa Mizengo Pinda ambaye alishika usukani wa waziri mkuu kuanzia mwaka 2008 ambao anaushikilia mpaka sasa.
Na kingine
Mheshimiwa Pinda.
pengine kingine ambacho tumeshuhudia sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikirekebishwa, zikipitishwa. Kuna hii sheria ya gharama za uchaguzi, wengi wamekuwa wakipiga kelele sana na tumeshuhudia imepita. Hivi sasa ndio nafikiri rais ndo anaingia hivi.
Na bila shaka atakuwa anaingia kwa sababu naona tayari wabunge wameshasimama kwa ajili ya ni kama heshima kwamba sasa kiongozi anaingia. Umeongelea swala zima la kupitisha sheria mbalimbali. Hivi sasa tunaye mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Jaji Frederick Werema ambaye naye alishika wadhifa huo kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2009, na hii ilikuwa ni baada ya Bwana Johnson Mwanyika kustaafu kwa mujibu wa sheria baada ya kutimiza miaka 60 katika utumishi wake wa umma. Tayari namuona Mheshimiwa Spika Samuel Sitta akiwa anaingia ndani ya ukumbi huu akiongozana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na sasa siwa inaweza kuwekwa pale mezani kuashiria kwamba sasa bunge limefika katika eneo lake na shughuli zake zinaanza rasmi. Basi baada ya Mheshimiwa Spika kuelekea katika eneo lake pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika Samuel Sitta atamkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze sasa kutoa ile hotuba ya kulihutubia bunge, na ikiwa ni pamoja na kuliahirisha bunge hili kabla ya shughuli nyingine ambazo zitafanyika nje ya ukumbi. Tayari spika ameshafika katika eneo lake na sasa tumsikilize kwa ajili ya taratibu zinazofuata.
Tafadhali tuketi. Katibu, kwa ajili ya taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kuwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya mkutano wa 20 na Bunge la 9 zimekamilika.
Na mtazamaji, basi wakati tunasubiri shughuli utaratibu kutoka kwa spika, naona tayari ameanza kuongea na hebu tumsikie.
Leo tarehe 16 mwaka 2010 saa za alasiri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Atakuja kulihutubia Bunge na sasa amekwisha fika. Mheshimiwa Rais, karibu kwa hotuba yako.